Tweka mpaka kilindini, mkavue samaki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwanzo wa adhimisho hili nilisema kwamba Mungu daima anaita na anawaita wale anaowataka yeye. Hawaiti kutokana na mastahili yao, anawaita kutokana na utashi wake. Katika somo letu la kwanza tumesikia juu ya wito wa Samweli. Alipoitwa Samweli, zilikuwa ni zama zenye matatizo, zama za upotofu, naweza kusema zama za uozo. Lakini je, na zama zetu zikoje? Je, sisi tuko bora kuliko wakati wa Samweli? Licha ya uozo uliotawala wakati huo, Mungu bado aliwapenda watu wake, aliwatakia mema. Kwa bahati mbaya, uozo uliokithiri wakati wa Samweli uligusa hata nyumba teule, nyumba ya kuhani mkuu, nyumba ya Eli. Tunaambiwa kwamba watoto wa Eli ambao nao walikuwa wa ukoo wa kikuhani kama baba yao, walikuwa wameoza, walikuwa wahuni, walikuwa watenda maovu. Kwa maneno mengine, walisaliti hadhi waliopewa na Mungu, wakawa sio tena kielelezo kwa watu wa Mungu. Kutokana na mwenendo wao, basi ilikosekana mifano dhahiri ya kuwaelekeza watu wa Mungu. Ilikosekana mifano ya uadilifu, mifano ya unyofu. Ndio maana tumesikia maneno kama haya: taa takatifu ilikuwa imesinzia, haikuwa imezimika kabisa, lakini ilikuwa inaelekea kuzimika. Tumesikia pia kwamba macho ya kuhani Eli yalikuwa yamefifia, alikuwa anakaribia kupofuka. Sasa upofu wa Eli sio upofu tu wa macho ya kawaida, ni upofu unaogusa roho, ni upofu unaoathiri uadilifu. Ni katika mazingira hayo Mungu anamuita Samweli, na Samweli anaitika, lakini naye ana mahangaiko yake. Hakuwa na uelewa sahihi wa sauti ya Mungu. Ndiyo, ameisikia sauti na akakimbilia kwa Eli. Hakuwa ameweza kupambanua kati ya sauti na sauti. Safari ya wito mtakatifu Ni safari ya kupambanua. Na kupambanua maana yake ni kusikiliza kwa makini, ni kupima kwa makini, ni kuamua kwa makini. Samueli alisikiliza, Samueli alipima, lakini Samueli hakujua aelekee wapi. Alihitaji msaada wa kumwelekeza. Na kwa bahati, licha ya mapungufu yaliyomgubika, mzee Eli alikuwa ni kimbilio na msaada wake. Tumesikia kwamba ilibidi Mungu aite mara nne kabla Samueli kujua aelekee wapi. Baada ya mara tatu ya kumkimbilia Eli, aliambiwa cha kufanya. Akikuita tena, mwambie naam Bwana, sema Bwana, kwa kuwa umeniita. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha wito wa vijana wanne mashemasi na wanne watakaopewa upadre. Vijana hawa kwa miaka wameisikiliza sauti ya Mungu, wameitika sauti ya Mungu, wamefuata sauti ya Mungu. Nina hakika mmoja au mwingine katika mwendo wa safari atakuwa amefikia mahali pa kutia shaka. Je, sauti ninayosikia ni sahihi? Je, sauti ninayosikia ni yenyewe? Je, wito ninaouendea ndio huo? Wala isikushangaze kama uliona shaka. Ni sehemu ya kukua, ni sehemu ya kupambanua na ni sehemu ya kuimarika katika ufuasi na utume. Leo mtapiga hatua katika safari yenu ya ufuasi. Ninajua kwamba mmeshapiga hatua kadhaa. Najua kwamba mmefanya novisiati, mkajipima, mkaitika, mkafunga nadhiri, mkaendelea tena na kujipima, mkafunga nadhiri za maisha. Hizo zote ni hatua za kuitika. Katika huo mwendo endelevu wa kuitika, leo mnaitika tena, wengine kwa ajili ya kupewa ushemasi, wengine kwa ajili ya kupewa upadre. Tunawaombea kusudi muendelee kuitika kwa dhati, muendelee kuitika kwa unyofu, muendelee kuona fahari kuisikia sauti ya Mungu, kuitii na kuitekeleza. Mungu anayewaita ninyi, Mungu aliyemwita Samueli, ni Mungu huyo huyo aliwaita mitume Petro na wenzake. Katika somo la Injili tumesikia kwa namna fulani wito wa Petro. Nasema kwa namna fulani Kwa sababu sio mara ya kwanza Petro anaitwa. Yesu akiwa anafundisha halaiki, aliona anasongwa na watu na akataka kukaa katika mazingira ya kuitekeleza kazi yake bila kusongwa. Na tunaambiwa kwamba alitazama akaona vyombo viwili, mitumbwi miwili. Akaingia kwenye mtumbwi wa Petro na kumwomba asogeze mtumbwi kidogo kusudi awahubirie au awafundishe watu akiwa kwenye utulivu wa bahari ndani ya mtumbwi. Ninashawishika kusema kwamba kitendo cha Yesu kuingia kwenye mtumbwi wa Petro ni mithili ya Yesu kuingia katika maisha ya Petro. Ni kitendo cha Yesu kujiingiza katika muono, mwenendo, vipaumbele na msimamo wa Petro. Ni kitendo cha Yesu kumtumia Petro vipaji vyake na nguvu yake katika kuihubiri Injili. Naomba na wewe utambue kwamba unapoitika leo sauti ya Mungu, kama atakayepewa shemasi au atakayepewa daraja, unamruhusu Yesu aingie tena katika maisha yako. Unamruhusu Yesu afungamane nawe, akutawale, akutumie, akuongoze. Ninakuomba uone furaha na faraja kutumiwa na Kristu. Uone furaha na faraja kuwa chombo cha Kristu kwa ajili ya wokovu wa walimwengu. Akisha kufundisha watu kutoka katika mtumbwi wa Petro, Yesu anamwambia Petro, tweka mpaka kilindini. Endesha mtumbwi wako uende sehemu yenye kina ukavue samaki. Tunajua kwamba Yesu hakuwa mvuvi. Petro alikuwa mvuvi. Na kwa uelewa wa mvuvi, saa za mchana sio saa mwafaka za kuvua samaki. Ndio maana Petro anasema tumehangaika, tumejisumbua usiku kucha, hatukupata hata dagaa. Sasa wewe unatuambia twende na mchana huu tukavue samaki, wapi na wapi? Haidhuru, Petro ni mtii, anamtii Yesu. Ninadhani alishawishika kumtii akisema, haidhuru, ngoja tufanye utakavyo, lakini utajionea mwenyewe kwamba hatutapata kitu. Ndugu zangu, muda wa Mungu ndio muda ulio sahihi sahihi, na namna ya Mungu ya kutenda ndiyo namna iliyo sahihi. Kwa hiyo Yesu anapomwambia Petro tweka mpaka kilindini, anajua pia kwamba atamwezesha avue samaki. Na tumeambiwa wakavua samaki wengi, hata vyombo vyao vikawa hatarini kuzama. Tukio hilo la uvuvi Uliotukuka linamuongoa Petro, linamfanya imarike katika imani, linamuondolea woga na kutoamini, na anasogea kwa Yesu, anamuinamia na kumuungama. Ondoka kwangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ni mdhambi. Ondoka kwangu, e Bwana, kwa kuwa mimi ninasongwa na maovu. Na Yesu haogopeshwi na vilema au mapungufu ya Petro. Ndio maana anamwambia kuanzia sasa utakuwa mvuvi wa watu. Ndugu zangu, mtakaopewa daraja leo la ushemasi na la upadre, mnaitwa mkawe wavuvi wa watu. Kwa maneno mengine, mkawe vyombo vya wokovu, mkaihubiri Injili, mkatangaze habari njema kwa kila kiumbe, na muitangaze sio kwa vionjo vyenu, sio kwa faida yenu, bali kwa wokovu wa wale mtakaowahubiria, kwa wokovu na usitawi wa ulimwengu. Katika somo la pili tumemsikia Paulo mtume akitamka mbele ya Wakorinto. Akasema, kwa kuwa kuhubiri Injili ni utume niliokabidhiwa, ni utume nilioaminishwa, ni uwakili niliopewa. Na niongeze, ni uwakili ambao Paulo amepewa bila mastahili yake. Mkumbuke kwamba Paulo anayesema maneno hayo ni Paulo ambaye huko nyuma alilinyanyasa kanisa, alilitesa kanisa, alikuwa adui wa Injili. Huyo aliyekuwa hivyo, Mungu amependa kumteua awe bingwa wa Injili. Na leo tumemsikia akisema hasha asione fahari katika jambo lolote, ila katika kuihubiri Injili ya Kristo, Kristo msulubiwa. Ndugu zangu, tunawaombea nanyi muwe thabiti, muone faraja na fahari katika kuihubiri Injili. Mufanye hivyo hadi muifikie tuzo ya milele mbinguni. Leo ndugu zangu, ni siku ya mavuno mazito. Mashemasi wanne ni idadi nzuri na mapadri wanane ni idadi nzuri. Tumshukuru Mungu. Lakini tusibweteke. Tujue kwamba tamko la Kristo bado ni kweli. Mavuno ni mengi, ila watendakazi ni wachache. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya mashemasi wanne na mapadri wanane, tuendelee kujifunga kidete na kumwomba Mungu aendelee kuwaita vijana wengi wenye afya ya roho na mwili, wenye akili nzuri, wenye tabia nzuri, waweze wakamfuata na kujitolea kutenda kazi yake. Nanyi wazazi mnaonisikiliza, napenda kuwaalika mshirikiane na Mungu aliyewapa furaha na faraja ya kuwa wazazi, Mpende kuwalea watoto wenu vizuri, mwaelekeze kwenye miito mitakatifu. Muone fahari kama mtoto wako anaitwa awe mfuasi na mtumishi wa Kristo, mfuasi na mtumishi wa habari njema. Amani ya Kristo iwe nanyi.